Nipo na machinga hapa ambao tutaenda kudadavua zaidi mada hiyo ambayo nimeitambulisha awali. Jina langu naitwa Goodluck Christopher, lakini nyuma ya kamera yupo Nur. Hapa kulia kwangu yupo Yanga, kushoto kwangu Simba. Na wauliza wote, je, tarehe 25 Simba au Yanga?
Yanga.
Jamaa anasema Yanga. Unaitwa nani kwani?
Tumaini Elia.
Tumaini Elia, au sio? Bro, vipi?
Fresh, mambo ni Naitwa Zedekia Ezekiel.
Unaitwa nani? Zedekia.
Naam.
Tarehe 25 Simba au Yanga?
Ani Simba damu damu.
Utaenda Kigoma au sio?
Nitaenda Kigoma.
Bana, naanza kuzungumza kwanza na hawa watani. Nikitoka hapa nitazungumza na brother na brother pale yupo, nitazungumza nao. Kitu gani kinakuaminisha brother kwamba Yanga watachukua kombe la FA kule Kigoma?
Yanga nawaamini sana, lazima kombe watachukua.
Kwa uchawi?
Sio kwa uchawi.
Kwa nini?
Kwa ucheza mpira jinsi wanavyocheza, wanacheza vizuri sana ndio.
Nasikia ile dabi ya juzi hapa mlibahatisha tu, yani msingeweza kuwafunga Simba.
Sio kubahatisha. Yaani pale ni uhalali, tulifunga uhalali kabisa, sio kubahatisha yani.
Lakini naona hata kombe wamechukua kwa misimu minne sasa.
Simba. Nani Simba? Simba sawa amechukua. Ila sisi mbeleni hapo tunapofuata tunakuja kuchukua sisi.
Au sio? Oa, jamaa amesema kombe linalofuata msimu ujao ni Yanga. Wewe unasemaje?
Ile hiyo inayokuja tarehe 25 hamna mtu anayeweza kujua. Dakika 90 ndio itakazofanyaje, itakazoamua.
Lakini jamaa anasema tukiachia mbali hiyo, anasema hiyo tarehe 25 wanabeba na msimu ujao kombe wanachukua Yanga.
Sawa.
Wewe unasemaje?
Hamna hawezi kuchukua. Make juzi kati hivi tuwapiga ile Namungo ile. Tupiga 4-0 tukachukua na kombe. Kwa hilo la mwisho ndio tunakuja kufanyaje kumalizia. Yaani hata asifikirie kabisa kama mnaweza wakachukua nini hilo kombe yani.
Kwa maana yake msimu unaokuja bado mnachukua kwa msimu wa tano kabisa.
Sawa. Ndio hivyo, hii tarehe 25 tunamaliza kila kitu, afu msimu mwingine msimu wa 5 tunamaliza show babu, hata usiumie sana. Ni Simba naiamini.
Du. Jamaa amesema, oe, umemsikia?
Hawezi, huyo lazima ongee sana, ila tusubiri tarehe 25.
Amesema nani hadi msimu wa tano hapa anachukua yeye.
Hawezi.
Au sio? Kwa hiyo unaamini timu yako kabisa kwamba msimu wa tano hawezi kuchukua.
Hawezi.
Wanaishia minne afu wa tano wa kwenu Yanga wenyewe wanajangwani.
Wa kwetu. Yanga.
Da.
Chama la wana.
Oe.
Baba.
Jamaa amesema wakubali yani.
Yeye anaweza kusema tukubali, lakini mimi ninavyojiamini mimi na ninavyojua wachezaji wanavyocheza. Kwanza Boko kwanza namchukuliaje? Hebu muulize kwanza swali. Boko.
Eti mwanangu, mimi siwezi kuuliza, wewe ndio umesema eti Boko mwanangu unamchukulia.
Sawa. Oh.
Boko tunamchukulia kama kawaida tu yani, kama mtu mwingine tu.
Na wewe mrudishie huko mwanangu.
Je, yeye anamchukuliaje Kisinda pale?
Ewa Kisinda mwanangu.
Sawa, Kisinda anakimbia lakini yeye anajituma kwa kukimbia, lakini kwenye kufunga yani inakuwa ni issue, afungaji yule mtoto yule.
Au sio?
Lakini Boko hata kama yuko wapi analenga tu golini yani pale.
Au sio?
Umeona? Analenga golini.
Oa, jamaa amesema analenga golini tu.
Nani Boko analenga golini? Boko hajawahi kulenga golini.
Kwa hiyo wewe umekubali kwamba
Hawezi. Boko hawezi.
hawezi. Kwa hiyo unatuhakikishia msimu unaofuata ni wa Yanga.
Ni wa Yanga. Ile inajulikana.
Timu ya wananchi.
Chama la wana.
Chama la wana. Da, poa. Poa. Mnyama. Umekubaliana?
Sisi nikakubaliana sema nini? Watu tusubiri tarehe 25. Umeona?
Umesema tarehe 25 naenda Kigoma.
Naenda, Mungu akinisaidia nikapata nauli naweza nikaenda. Japo hata nisipoenda nitaenda hata bandara video nitaangalia, mwisho wa siku nifanyeje?
Au sio?
Hata mgaa ambaye hajaenda bandara video nitafanya, nitamwambia imekuwa hivi na hivi.
Kibanda umiza au sio?
Kiba yeye mwana.
Kwa hiyo siku hiyo una stop kazi unaingia Kibanda umiza au unaingia Kigoma?
Kama kawaida. Mimi nitaingia kibanda umiza make naona hali ya hewa nini inakuwa sio issue kwenye hela.
Kigoma parefu.
Mwanangu.
Au sio? Oa, Kigoma unatimba au banda la video?
Kigoma lazima niingie.
Umejipanga kabisa.
Yani nimekami
Hivi nauli ni kama shilingi ngapi kutoka Ngara mpaka Kigoma?
30.
Au unaenda kwa mguu kama yule jamaa aliyetoka Kigoma mpaka Dar au
Siwezi kwenda kwa miguu.
wewe hujiamini kwenye mbio?
Mbio najiamini, nikiamua nitembee nitatembea.
Mpaka Kigoma.
Afu kwa kurudi nitarudi na gari.
Naona yuko kwenye historia. Sio kwamba wanajangwani wenyewe wanakurudisha kwa nauli, maana jamaa alitumiwa na nini nauli ya ndege nini akasepa.
Nani?
Jamaa alitoka Kigoma kwa miguu.
Yule jamaa. Hamna, yeye alikuwa ana nauli.
Kwa timu ikaamua kumsaidia.
Ikaamua imsaidie.
Mimi nilikuwa sijui kama alikuwa hana nauli, ila kama ndio hivyo nini poa.